Shangilie Bwana Yesu. Shangilieni Bwana Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naweza kukaa. Afunulie Bwana Yesu. Katika kufunga kwetu leo ni siku ya 21. Ni siku ambayo tunamaliza mfungo wetu.
Amen.
Uliyefunga, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akuongezee makubwa.
Amen.
Ukamuone Mungu
Amen.
na ukajibiwe leo.
Amen.
Acha moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna jambo jipya Mungu atalileta kwako leo.
Amen.
Litatokea kwako na utaliona kwa macho yako.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tufungue kitabu cha Mambo ya Walawi haraka haraka. Tunakwenda speed ya speed. Yes. Mambo ya Walawi 26. Mstari wa 6. Twende haraka.
Amen. Mambo ya Walawi 26:6. Neno la Mungu linasema, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumesikia hapo?
Amen.
Tumepaelewa?
Amen.
Narudia tena. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Sema hofu. Yes. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Amen. Twende kitabu cha Kutoka 15:16. Kutoka 15:16. Twende haraka 15:16. Aha. Amen.
Amen. Kutoka 15:16. Hofu na woga umewaangukia, kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna kitu nakielewa hapa.
Amen.
Huko kwenye Mambo ya Walawi tumeona Mungu ametoa ahadi kwamba hawatokuwa na hofu. Amen. Katika safari yao na katika nchi aliyowapa hawatokuwa na hofu. Hakuna mnyama atakayewalalua, hakuna upanga utakaopita katikati yao. Tukija kwenye Kutoka 15:16 anasema hofu na woga umewaangukia, kwa uwezo wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako. Umesikia? Maanake ni kwamba kwenye ahadi ya Mungu ambayo Mungu alitoa, aliwapa wana wa Israeli, aliwapa watoto wake, alitupa sisi hapa. Amen. Alituambia sisi hapa hofu haitokuwa sehemu ya maisha yetu, kwa sababu Mungu anatembea pamoja na sisi. Ila akasema hofu itawaingia wao wanaotuona sisi. Umenielewa? Hofu itawaingia wao wanaotuona sisi. Wataingiwa na hofu kwa sababu tunao uwezo na nguvu za Mungu ndani yetu. Unanisikia? Anasema hivi, wataona hofu, hofu na woga umewaangukia, wamenyamaza kimya kama jiwe. Amen. Mpaka tutakapovuka. Inawezekana haujavuka, lakini Mungu anasema mpaka utakapovuka. Hata watakapovuka watu kwenda mahali ambako Mungu alipaandaa pa furaha yako, mahali ambapo pana kicheko chako. Asema hofu, sikiliza, tukiwa na Mungu, hata kama yamkini unaona vitu vielewe, but una Mungu, kinachofuata ni kwamba wanaokutazama nje huwa wana maswali mengi. Amen. Wanaokutazama nje huwa wana maswali mengi.
Waliosema hautofanikiwa wanawazaga unakula wapi? Amen. Wanaosema hautopata kazi, unaishi, wasema, mbona jamaa anaishi vizuri na tumefunga malango ya kazi. Sikiliza, ukiwa na Mungu, Mungu anafunika sehemu ya aibu, usiaibike. Alafu anakutengeneza kukupa heshima baadaye. Sasa kipindi hiki ambacho Mungu anakutengeneza huwa ni kipindi fulani kina machozi, kina machungu unakipitia, ila ni kipindi ambacho, si unanielewa? Ni kipindi ambacho watu nje wanajiuliza maswali mengi sana. Mbona tunamyumbisha kila siku lakini amesimama? Amen. Mbona jamaa huyu kila siku tuko naye, kila siku tunaandamana naye, kila siku tunatamani, tunataka anguke, mbona anguki? Amen. Watu wa Mungu waliompokea Bwana Yesu kuwa na Bwana Mwokozi wa maisha yenu walifanyika kuwa ngome, walifanyika kuwa ngome, wanao nuru wanatembea nayo, wana mamlaka chini ya jua, wamepewa uwezo na mamlaka na amri ya kukanyaga na kumiliki. Amen. Kwa sisi hatubabaishwi na nguvu za giza. Sisi hatutakiwi kuwa chini kwa sababu wetu umejua Danana anakuloga. Sisi hatutakiwi kuwaza tutafanyaje. No, no, no. Tunaye Mungu anayetuwazia mema. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tunaye Mungu anayetuwazia mema. Wewe hofu ulionayo inatoka wapi? Amen. Mwanadamu, kuna vitu viwili ambavyo vinatakiwa kuwa vinajulikana kwenye maisha yako. Hivi vitu na vijulikane na uvijue leo. Vitu hivi viwili. Amen. Kitu cha kwanza, shetani anataka nini kwenye maisha yako? Na kitu cha pili, Mungu ni nani kwenye maisha yako? Vitu hivi. Amen. Kitu cha kwanza, shetani anataka nini kwenye maisha yako? Na shetani anataka nini kwenye maisha yako? Ni hivi, shetani yuko anazunguka huku huku umo, anazunguka ndani ya moyo wako, anapanda woga, anapanda hofu, anapanda maneno ambaye hayaujengi mwili wa Kristo ndani yako, akijua kabisa kwamba akishakumaliza kafanya hivyo utoboi. Amen. Anakupa zile hisia za kusema mimi mpaka lini? Amen. Anakutengenezea mazingira uwaze mimi mpaka lini. Anakutengenezea mazingira uwaze kwamba uzungumze kwamba yani mimi hapa naona nimeumbwa hivi. Mimi labda Mungu uliniumba hivi. Sikiliza, Mungu hajakuumba hivyo. Hiyo ni kazi ya shetani. Yuko anakudanganya, anakupa uhakika kwamba wewe hauna chochote. Amen. Shetani anafanya kazi, anahakikisha kwamba kuomba kwako kusipate chochote, kwamba sasa uombe sana alafu usipate majibu. Anakupa nafasi ya kukata tamaa, ilimradi tu kwamba hata kanisani usije. Anajua ibada ni muhimu kwa sababu utajifunza, iko siku utasimama na watu wenye akili, utakuwa na akili. Anajua, he understands namna ambavyo Mungu anatupenda. Shetani anajua. Amen. Na ndio maana malaika akasema ameshuka mshtaki wa ndugu zetu. Wanajua hata mbinguni kwamba kuna jamaa ameshuka chini ambaye anakwenda kushtaki wa ndugu zetu. Sisi ni ndugu wa malaika. Sisi tuna undugu, sisi ni watu wa mbinguni. Uko na mimi? Unanielewa vizuri eh? Kwa shetani kazi yake analeta hofu ndani yako. Analeta hofu, anataka neno uvumilivu kama tunda la Roho Mtakatifu lisiwe sehemu ya maisha yako. Kuna vitu utavitazama viende, alafu utavipa conclusion kwamba mimi acha niachane navyo, lakini kumbe vilikuwa ni vya kwako. Ulitakiwa kusimama, ulitakiwa kuingia mahali ambapo Mungu anapatikana, ili Mungu na wewe mwende pamoja kutatua hiyo changamoto. Amen. Haleluya. Najua hapa mpo kuna jambo linakufanya yani ukose usingizi. Sema leo limeisha. Leo limeisha.
Sema leo limeisha. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Leo limefanya nini?
Leo limeisha.
Leo limeisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani anakupa mtazamo, jitazame, ujione ufai hata machoni pa watu. Amen. Kwa sababu ukijiangalia wewe na watu hamwendani. Hiyo ndo mbinu ya kukuondoa kwenye ufalme huyo. Huyo. Hiyo ndo mbinu kabisa. Ndio mbinu kwamba ujione kabisa kwamba wewe huwezi. Wewe huwezi. Na ndio maana hata ukiwa kanisani ukimuuliza mtu unataka nini, akwambia nataka kazi. Ipi? Akwambia yoyote. Maanake kashakupa kuonekana kwamba wewe kuna kazi ushazikataa, unataka yoyote. Ile tukikuuliza kufagia choo, sema hapana hiyo. Kumbe unaelewa kwamba kuna kazi uziwezi, ni za utumwa. Ila pia amekupa nafasi ya kutokujua cha kuomba mbele za Mungu. Haleluya. Asema Mungu anachungulia kutoka juu mbinguni, anachungulia hapa duniani apate kuona mtu mmoja mwenye akili. Manake ambaye ameelewa. Ambaye ameelewa shetani anavyozunguka. Asema nimetoka duniani, nilienda nyumbani kwa Ayubu, nikazunguka kuangalia huku na huku na ndani ya moyo wa Ayubu, lakini nilichokikuta, nimekuta Ayubu ni mcha Mungu. Nimekuta ana ukingo wa moto umemzingira. Nimekuta kwamba siwezi kuingia kwake kumpa mawazo ya uovu. Why? Kwa sababu wewe na yeye mko pamoja. Akasema mgusa, akasema siwezi kumgusa kwa sababu huyu jamaa umemwekea ukingo wa moto, muondolee tu niingie. Unanielewa? Unanielewa? Hivi ambavyo upo wewe sio tatizo. Tatizo ni uelewi. Uelewi Mungu anachokitaka kwenye maisha yako ambacho kimekuweka hapo upite. Amen. Kwenye pito ambao unapitia sio la bahati mbaya, lina jambo fulani. Umenielewa? Kutokuolewa likiwa ni tatizo, ukishaliona ni tatizo, hilo ni tatizo sasa. Lakini ukiliona kwamba hili sio tatizo, natakiwa mimi kusimama kupita hapa, aka tu ni kasehemu ambako natakiwa nipite, yamkini kaliandikwa. Amen. Nijapopita, aha. Rudia tena. Simongee kwa nguvu.
Nijapopita kati ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maana
Haleluya. Nijapopita, maana kumbe kupita kupo. Yaani nijapopita maana nitakapopita pale kwenye shida, kwenye matatizo, sitaogopa mabaya. Kwa sababu nachokijua mimi kwenye kupita kwangu huwa napita na Mungu yuko hapa. Shida ni kwamba unapitaga peke yako, ndio maana unasema hii mpaka lini? Haleluya. Safari uliyoanzisha baada ya kumpokea Yesu haikuwa safari ya kawaida. Haikuwa safari ya kawaida, ila wewe ulipopokea uliambiwa imekwisha. Hapo tu ndo ulipigwa na kitu kizito. Imekwisha kuwa mtumwa. Imekwisha hautokuwa gizani. Ila kazi ya kutokuwa mtumwa na kutokuwa gizani ni maamuzi yako sasa uliyempokea Yesu, kuelewa namna gani ya kutokuwa katika giza na kutokuwa katika utumwa. Watu wengi wameokoka but they are still there. They are slaves. Kwa sababu gani? Hawakuelewa walichokipokea kwenye maisha yao. And that's why adui anawatumikisha, sababu anajua. Na adui anajua mahali pa kupiga, kwa sababu anakujua moyo wako. Na unasema mimi hapa na moyo mdogo, siwezi kupokea mambo mimi na moyo mdogo. Anajua hiyo ndo mbinu ya shetani. Kashajua utasemaga tu, mimi siwezi kusamehe. Hey, baka unajua mimi hapana, hapana. Anajua. Na yeye alishaona kwamba huwezi kusamehe, ndio maana anakupiga na mambo mazito ili uendelee kuwa shimoni kwenye kutokusamehe kwako. Sio, unanielewa? Nimesema hivi, naongea vitu hivi
Viwili
viwili vya kujua leo. Amen.
Amen.
Na naongea kwamba hofu ni mauti. Hofu ni tatizo ambalo unatakiwa kulishinda. Amen. Hofu ni tatizo. Alafu nakwambia hivi, hujachelewa, unayo nafasi ya kutajirika, unayo nafasi ya kufanikiwa, unayo nafasi ya kushinda hilo jaribu.
Amen. Amen.
Nafasi bado unayo, hujafa bwana. Mungu bado anakuwazia mema. Yaani hata kama una siku fulani zimebaki, Mungu mwenyewe anamwazia Hezekia mema. Anasema sijafikishana naye kwenye kusudi, atakie kufa huyu mtu na anatakiwa atengeneze. Maanake hivi, Hezekia, nenda tengeneze mambo ya nyumbani mwako, maana ugonjwa unakuua. Yaani Mungu anaongea kitu ambacho anakiona, lakini kumbe nyuma ya pazia upendo alionao juu ya Hezekia ni mkubwa, kwamba hataki afe. Kwa anajua akitengeneza anao nafasi ya kuporomosha vilivyokuwa vimemganda vya uovu, ili sasa Hezekia amke afanye tena kazi ya Mungu. Unakwama wapi? Amen. Haleluya. Kuna watu tulipoanguka tuliona hata kanisani kuja ni mbaya. Unakaa kwanza. Sasa kipindi hicho unakaa unafanya nini? Kwamba ndo unaoshwa dhambi au? Amen. Yaani ulipoanguka una nguvu yake ya kuomba. Acha ujinga, ushaanguka amka. Ulishaanguka amka. Usiendelee kuanguka kwenye mawazo tena. Yaani ulianguka kimwili, alafu umeanguka na kimawazo. Ulishaanguka kimwili, amsha mawazo yako ili amshe mwili wako. Bado Mungu anatupenda. Haleluya.
Amen.
Na kufundisha vitu shetani na nani? Basi leo nitakufundisha hivyo. Shetani yuko kazini na shetani hatumii mbinu kubwa, ni ndogo ndogo ili kukumaliza. Maka anajua namna ya kutune. Kuna frequency ashajua namna ya kubadilisha muonekano na ndani yako amekupa. Tangia ulipoomba Januari mpaka leo ukiangalia hauna ushuhuda. Anasema mimi naona kama hamna faida kwenda kanisani. Yes, ndio mbinu hiyo anaitumia. Ndio mbinu. Unashangaa umefika ni muda ibada, unasikia mimi hata si bwana mimi ngoja tu mimi hata nisiende tu. Nisikiliza, sio wewe. Anajua unachokipata baadaye. Kwa anaamua kuletea mbinu hiyo. Uone tu ni kawaida. Usikie tu. Mchungaji akikupigia aseme mtumishi wa Mungu, yaani mimi kwa kweli hata sielewi maisha mimi yanavyokwenda. Mimi nakata tamaa. Shetani anashangilia na wajumbe wako wanambia jamaa shangilieni jamaa pumbavu huyu kashakamatwa. Haleluya. Umenisikia? Siku unakosa chakula nyumbani mwako, unaanza kuwaza mimi hapa naona kufa kufa tu. Ndio, utakufa. You have to die kwa sababu akili yako umeifunga, utaki uwaze kimungu Mungu. Kuona kwamba kuna mwanamke mjane mmoja ambaye alikuwa na mtoto mmoja, ana konzi si moja na mafuta si kachupa kamoja, vyote anaona kabisa hivyo ni vya mlo mmoja. Awazi tena maisha ya baadaye kwamba kuna mengine yanakuja. Awazi. Lakini Mungu anayetupenda alikuwa anaona kuna mauti kwa mtoto, haoni njaa. Hai. Halo.
Amen.
Jaribu ambalo uko nalo hili ni jaribu ambalo ni daraja ya jaribu jingine ili ulishinde.
Amen.
Umenielewa? Ili mwanamke wa Sarepta alikuwa ni wakati wa njaa. Hilo ni janga la kitaifa, sio la kwake peke yake. Ila yeye kalifanya kuwa la kwake peke yake. Ameliamulia kwamba ni la kufa. Uko na mimi? Ameliona ni la kufa. Lakini kumbe Mungu haoni kufa kwa yule mama na mtoto. Ila anaona baada ya hapo kuna kifo cha mtoto. Na Mungu anataka jitukuze, akaleta njaa ili kushinda mauti ya mtoto. Inawezekana ndani ya taifa lote wote, Elia yupo pale, mvua kufungwa kote, yamkini kwa sababu ya matendo mabaya ya watu, lakini inawezekana alikuwa anatafuta mama mmoja tu mjane ili mtoto afufuliwe baada ya kufa, na Mungu ajitukuze na Elia atukuzwe. Amen. Akamwambia mama, sikiliza, si unipe tu hicho, unipe kwanza nile mimi. Na anajua kabisa ni mwanaume. Hiki chakula nilicho nacho mimi na mtoto, mwanaume kinamtosha peke yake. Mwanaume inakula. Amen. Kuhusu ndugu kwenda Kariakoo kuwa winga sio kazi ndogo. Nakwambia ukweli. Unafikiri? Sio kazi ndogo, kwa unatakiwa ule dona na lisamaki litoshe, ule ushibe. Hasa anamwona Elia na zamani akina Elia sio ilikuwa ni mijitu.
Analiona Elia limefika, sema Mungu wangu anataka chakula. Hiki nilicho nacho, anambia ndio, hapana hapana, tutakufa. Akasema no, sikiliza. We nenda tu niletee mimi, alafu uone Mungu atakavyojaza kapu lako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sikiliza, mwanamke alipoona kapu limeongezeka akusema jambo lolote la kumtukuza Mungu. Lakini siku mtoto alipofufuka akasema nimeamini kwamba sasa wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna vijaribu ambavyo havihitaji hata kuhangaikia. Vilihitaji tu mpe nafasi Mungu atendee, aende na wewe, alafu kuna jambo ndugu yangu. Ndio maana nasemaga ulipoombewa ukapata 10,000, hiyo sio ushuhuda. Hiyo ni bonanza. Umeelewa? Hivi vishuhuda ambao yani mtumishi ulipoomba nikapata pa 10,000. Yaani Mungu huyu 10,000 kwa ada yetu hii. Anasema shukuru kwa kila jambo, unamshukuru Mungu, lakini sio vitu vya kushangilia kwa watu hivyo. Umeelewa? Alipomfufua mtoto akasema, wewe na Mungu wako kiboko, mmeweza kufanya kazi ambayo haiwezekani machoni pa watu, lakini kutafuta chakula inawezekana ukakipata, lakini kuna jambo ambalo haliwezekani machoni pa watu. Yaani kwamba hapo umekuja kanisani, ukiangalia kushoto madira, ukiangalia huku maembe, ukiangalia huku mandazi, ukiangalia huku vitumbua, yaani uelewi kinachoonekana kwenye macho yako. Unaona kabisa kwamba hapa naona kama kuna kufa kufa hivi. Why? Kwa sababu mambo yamekuwa ni magumu, sielewi. Muulize Mungu, hichi ninachokipitia kina nini? Usiwe na hofu tena, usikate tamaa. Yesu bado ametupenda zaidi. Amen. Ngoja nikupe kitu. Akasema hivi, alikuwa na kondoo 100, alafu mmoja akakimbia, alafu akatoka pale akaenda kumfuata mmoja. Sasa alikuwa ni wewe Bwana? Si ulishapatikana?
Amen.
Si ukarudisha kwenye kundi, kwenye zizi umeketi. Sasa kwa nini asikupe chakula huyo? Si mchungaji wako? Shida ni kwamba uko ndani ya zizi lakini hujui sauti ya mchungaji wako. Haujui sauti ya Bwana anayekuchunga. Na ndio maana hata akija kuna ng'ombe wanakulaga wengine, wewe unabaki unabungaa. Unashangaa miezi, miaka, hautoboi, uko vile vile. Kumbe ilikuwa siku moja tu ambako shetani alikupiga na kamoyo tu unasikia kamoyo kako kanauma. Eti nimeamka asubuhi sijisikii vizuri, yani from nowhere tu naona kama siko sawa. Shetani anafurahia, ameamka na wewe, anajua kabisa kwamba ndani ya watu wa Mungu akifurahi, Mungu anatukuzwa juu yao. Anajua. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako amka. Mwambie amka. Mwambie amka. Mambo ya hofu hayana maana tena. Wala woga. Usiogope maisha. Maisha ni ya Bwana. Haleluya. Anasema msisumbukie mtavaa nini, mtakula nini, mtakunywa nini. Maana yake nini? Kwamba vyote hivyo ni kazi yake. Umenielewa? Unachokitesekea ukihangaikia sio kazi yako. Unapitishwa na ambaye hataki uone ukuu wa Mungu. Umenielewa vizuri? Namuongelea shetani mimi hapa. Sijamuongelea Mungu. Subiri nikiingia kwa Mungu utaona. Utaamka kwenye kiti hicho. Utasema, ah, ndio ilivyo hivi. Hey, ndio ilivyo. Sisi tunahangaika. Iko hivi, ni tukae vizuri na Mungu, tumuelewe Mungu, tumsikilize, atuambie, atufunulie mambo mapya ya kufanya ili twende tunapotakiwa kwenda. Ndio ukuu wa Mungu unavyotafutwa. Usiende kuomba unampiga shangazi, nampiga shangazi. Muda mwingine usimpige shangazi, nenda kwa Mungu. Wa Mungu, sikiliza, nimemuona adui yangu ni shangazi. Mungu aliniambia utafunua maungo yao. Na Mungu, nimemuona shangazi yangu, maungo yake nimeyaona, asante. What else? Nini cha kufanya zaidi ya hapo? Huko bisha papa anapiga anapiga, mbona afi napiga? Sikiliza, sio kazi yako. Usimuue haraka. Amen. Usimpige shangazi yako akafa haraka. Inawezekana kumbe shangazi ni mchawi, lakini ndo anakuja kuwa nguzo ya familia baadaye. Wewe unampiga. Kumbe Mungu ameamua mfunue maungo muone, ili usimame mwambie Mungu, sasa sikiliza, namkabidhi shangazi yangu mikononi mwako.
Mimi najua wewe wajua, mimi sijui, lakini wajua shangazi yako yangu ni nani kwako. Maana mimi sasa I'm free. Akishakuonyesha umeshinda tayari. Ndio maana unahangaika na kupiga uchawi, havitokei, havienda, hauna msaada, unashangaa mbona kama napiga niko pale pale. Ndio hujai kumkamata naye kutoa pale kupeleka sehemu nyingine.
Amen.
Uko na mimi? Uko na mimi? Hey, vita ni vya nani? Kwani alisema hivyo? Alisema msihangaike, mnapambana sana. Mimi nimeleta hapa mtafute pesa, mtafuteni maisha, mjengeni magorofa. Shetani akaambia, akampeleka juu ya mlima, akamwambia sikiliza, angalia chini. Ukininamia ukanisujudia, hizi mali zote nakupa wewe. Kwa kumbe ziko mali nyingi sana. Na yeye ametaka eti tumsujudie ndio atupe. Hapana, yuko ambaye aliziumba akaziweka kwa ajili yetu. Ni nani? Si ni Mungu. Kabla ya kuumba mwanadamu aliumba kila kitu akakiweka. Alafu akaona kuna pua hapa, nani atamiliki? Akasema wewe mama, wewe nenda umiliki kule, wewe hapo. Amen. Wewe umekuja da kumiliki hapa, hujaja kubunga bunga macho magorofa, angalia posta inajenga jengaje. Amekumba uje posta ujenga, amekuja Madara ujenga, amekuleta Tegeta ujenga, amekuleta. Mungu amekuleta. Amen.
Amen.
Mungu ayeje uje ushangae magorofa, jamani nyumba nzuri hii, hapana. Mungu amekuja na wewe ujenge waone na wengine waone kama mbaya. Yes. Sisi hapa ni vyombo fulani hivi ambavyo ukiviangalia kwa ndani ni Mungu. Yaani kwa ndani ukiangalia ukachungulia unamuona Mungu, umuone Dennis, unamuona Mungu. Unamuona mfalme, unamuona mtawala, unamuona, yaani unaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Halo. Hey, sasa mimi siku moja nikaa natembea, niko barabarani. Kuna magari matatu yakapita. Moja inaendeshwa mwanamke, moja ni mdada, moja ni mkaka. Nikisema hivi mnanielewa, kuna mwanamke, mdada na mkaka. Ile mkaka ni kama age yangu tu, kale kadada nadhani akazidi. Ana michuma. Baadaye nikasema sio kanunua, sio babake huyu. Hii nikasema kwani hawa ni akina nani? Kwenye ulimwengu hawa ni akina nani? Mimi ni nani? Haleluya.
Amen.
Nikaja kugundua kwamba shetani kashaleta mawazo. Yaani ukiangalia kuona mjatoboa unaona nitobore wapi mimi hapa? Kwetu hivi tulivyo, mimi sitoboi. Ushaonaga babako alivyo, mamako alivyo, ushaona. Kama wako hai. Ushaonaga kwa babu na bibi, oi tabani. Umaskini, sikiliza, Mungu amekuleta uwe kiongozi pale nyumbani. Mungu amekuleta uwe mtu mpya pale nyumbani.
Amen. Amina.
Wewe ndio utakayeleta mabadiliko ndani ya nyumba.
Amen.
Ulipojua kweli kakuweka huru, manake ni kwamba Mungu amekwambia ujue kweli, utafute pesa upajenge pale kwenu. Haleluya. Usiendelee kuangalia vitu vya ajabu ajabu kule kwa sababu ndivyo ilivyo. No, ulipogundua kwamba una Yesu ndani yako, uligundua kitu kikubwa sana. Hicho ndicho ambacho kitakufanya mjini uishi bata ule maisha yao ya kawaida mazuri. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa tulipokaa. Amen.
Amen.
Hapa tulipo ukimpa 5,000 anashangilia. Hapa tulipokaa. Si ndivyo? Eh? Ukimpa nini? 5,000 anafanya nini? Anashangilia. Anasema Apostle, unaenda wapi? Unataka kutusema. Leo nakwambia kazi ya shetani. Kazi ya shetani anakupa, anataka eti hata kwa madogo. Yaani hata kwa madogo ulizike naye. Yaani tangia nilipokuambia vile ndio unalizika. Yaani ndio umelizika na madogo. Lizika siku moja. Ikiwezekana hata masaa mawili tu. Masaa mengine 10. Amen. Tafuta makubwa. Umeelewa? Na mengine sasa 5,000 kashavuka, kimpa 10,000, yani unamwona mpaka huku. Huku. Elfu ngapi? Sio matusi. Ila ni level ya kiwango cha akili Ambacho ameamua kuwa nacho na kimefanya alizike hapo kwamba hapa mimi hii ndo naitaka. Kuna mtu ndugu yangu ukimpa laki nikawa umempa 100. Siku moja 100,000 inaisha na haijafanya kazi. Na kuna wengi kupa 100,000 hapo naambia hoho shata ya deketa repo shakata rihande dia repo shata. Yaani unanena kwa lugha Roho Mtakatifu kakujia. Umenielewa vizuri sana? Umenielewa? Hey! Sasa hizo moja nikakaa chini nikasema natakiwa kuwaza kivipi? Kwenye maisha gani ambayo natakiwa kuyawaza? Nikasema Mungu, kuna mtu analipwa kila mwezi kazini ni milioni 1. Kuna mtu analipa milioni 2, mwingine 3, mwingine 5, mwingine 6, mwingine 10 na zaidi. Nikasema hawa ni kwa sababu wamesoma, si ndivyo? Umeelewa? Lakini kuna watu wengine yamkini hawajasoma kwa level hizo, lakini wana neema ya Mungu. Mungu ameweka hapa ni vichwa vinafanya kazi, ana kutulia mpaka aone mwanga umewaka kwenye maisha yake. Haleluya. Haleluya. Huyu mtu anaanza sema hapana, hapana, hapana. Nifanye biashara gani hapa? Anaanza kuwaza aone kitu sawa. Anamwambia Mungu, Baba, biashara hii hapa nakuinulia. Ikapate kibali machoni pako. Naenda. So mchungaji, nifanye biashara gani sasa? Wewe. Nda mwingine achana na hivyo vitu. Chukua biashara yako unaipenda, mpelekee Mungu bia hapa. Mungu, naomba ipate kibali machoni yako. Haya, kama una malimbuko panda. Mungu ataangalia malimbuko yako. Usikuwa na moyo. Kila warokole mmekazana, oh mchungaji mimi nawaza sasa hapa nina biashara sio nifanye kazi gani? Mchungaji yeye mwana akakutia hasara wewe. Mimi siku moja unamwambia kumbe alikuwa anawaza na ana madeni kwako hujui. Na unaanza mchungaji nawaza si biashara vitunguu nifanye, ambia yeah. Sasa mchungaji na anataka naye akuharakishe uone, yani asante kwa sababu baba yangu amesema nianze na vitunguu hapa, najua nitatoboa. Sikiliza, haiko hivyo. Haiko hivyo. Haleluya.
Amen.
Warokole tangia tulivyoambia chunguzeni roho, unachunguza mpaka za biashara. Amen. Kwani uongo? Si ni kweli? Sikiliza. Mungu akamwambia Musa, mwandae Yoshua, mtengeneze, mfinyange vizuri, mpe kila mbinu zote. Unajua kutoka Misri mpaka kwenye mlima, unajua kila kitu, umeona magumu na mapesi, umeona. Sasa mtengeneze kijana, maana wewe ufiki tena hapa, ndo kwako hapo, umemaliza kazi. Alimtengeneza, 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 alimtengeneza. Alafu Mungu alipomshukia Yoshua akashangaa, mbona na moyo wa ajabu, mbona na moyo wa ajabu huyu jamaa. Akasema, mwanangu, najua safari unaiona ni ngumu, lakini sikiliza, kama alivyofanya Musa ndivyo na mimi nimeamua kwako. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe shujaa ndani yako, uwe jasiri, usiogope mambo hata kama ni makubwa. We tazama mbele, songa mbele, nenda. Amen. Haleluya. Haleluya. Nenda, nenda, nenda. Yesu aliamua kwenda nao, ila wakujua anaenda na nani, wakana waza kumwangamiza. Wakati ameshafika kwenye korongo kumwangamiza, akapita katikati yao. Na wewe utapita katikati yao. Katikati ya majaribu utapita na utafika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yes. Mbinu za shetani ni hizo tu, kwamba uwe na hofu, uwe na woga, ukate tamaa, ujiwazie kwamba wewe ni wa kawaida, ujiwazie wewe uweze kukaa na fulani. Kila ukiangalia unatamani, natamani ningepata nafasi ya kukaa na huyu mtu, njoo tukae pamoja mwanangu, njoo tuongee vizuri. Haleluya. Umenielewa? Sio kwamba tu uwezi, ni kwa sababu umeamua. Amen. Kuna watu ni hawana chochote, they are nothing, lakini moyo walioubeba ni wa kishujaa. Ndugu, wanakaaga na kila mtu. Unashangaa polisi yupo, unasema hivi anafanya fanyaje? Sikiliza, sikiliza, Mungu ametuumba hivyo. Sisi ni jasiri. Amen. Sisi ni majasiri. Naimba anasema ujasiri wangu kama simba. Kuna wimbo unaimba na kama hivyo. Anasema ujasiri wangu ni kama simba. Amen.
Haleluya. Mungu ukimwangalia sema ana nguvu kama nyati. Maana yake ni kwamba hiki kiumbe huyu Mungu sio kawaida. Na yeye ambaye ameumba kwa mfano wake, maana yake alichokifanya Mungu aliniumba the same. Vile ambavyo yupo na nguvu zake ndivyo alivyoniumba hivyo hivyo. Hivyo hivyo, hakuna tofauti, ni hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Sema yes.
Yes.
Kwa nguvu.
Yes.
Kiingereza mnajua, nawasomea. Amen. Mwambie jirani yako changamoto yako isikupe shida. Mbona inaisha leo hiyo? Wewe umeipa nafasi kubwa. Hey, yaani changamoto umeipa, umefikiri changamoto ndo Mungu wako. Unaitazama changamoto kama Mungu, halafu unamsahau Mungu kwamba yeye ndo mtu wa changamoto hiyo. Changamoto yako unaiona kabisa kama mbona kama mimi siwezi, kama mimi sifanikiwi, kama mimi changamoto yako hii sio Mungu wako. Mtafute Mungu wako atatue changamoto yako. Haleluya. Haleluya. Petro akamwambia Yesu, usiku na mchana tumekesha, tunavua samaki wapi? Tumeweka nyavu kila mahali pa kona ya bahari. Alafu wewe unatuambia twende tena. Umesikia? Umeona shetani? Umeona shetani? Shetani hataki ufanye tena, anakupa mawazo kwamba hii huwezi, ushashindwa. Hii biashara ndugu yangu washafanya wengi, na anakutana majina. Ambaye hii ushashindwa, hii au umeshindwa, utawezaje? Ndugu yangu, wao ni wao na wewe ni wewe. Hebu amka, fanya hii biashara, si unaipenda, ni ya kwako. Amen.
Amen.
Kiuhalisia iko hivi, kila ambacho unakisikia ndani yako hicho ndicho Mungu akishakichagua, do it.
Amen.
Amen. Hey. Yaani iko hivi, Mungu ananiambia nitumikie mwanangu. Nikaanza kusikia stori za watumishi walizozipitia. Hey, nasikia hapana. Mimi siwezi kwa kweli. Nikamgomea Mungu mwaka mzima, sitaki hata kusikia hizo habari. Ikanifikia mpaka miezi 6 mimi nimekaa nyumbani, siendi kanisani. Nahudumia watu kwenye simu, wakiniita enda kuombea majumbani mwao, lakini habari zetu nianze huduma aka kila nikiwaza na kabisa, mara huu si kanisa lifanyaje, mara huu si watu walikimbia, mimi nikabaki sio na familia yangu na washirika watatu, tukawa ni watu 6 tu kanisani. He? Nikasema mimi nikuteseke vitu vya nini? Nilichokuwa nakikwepa nimeshakiona. Nilichokuwa nakikwepa nishakiona. Kimeshanifilinga kweli kweli yani. Lakini nakumbuka kwamba hii kazi sio ya kwangu. Hii kazi ya Mungu. Mimi sina shida naye. Mwenye shida na hii kazi ni Mungu. Yeye ndiye atakayefanya. Mimi kazi yangu ni kutii, kusikiliza nataka nini nifanye.
Amen.
Haleluya. Yaani tangu ulivyoambiwa kwamba oh, nimelima shamba matikiti yameoza yote. Na wanasema matikiti yote yanaozaka. Na alikwambia na walio na wanaokula matikiti wanakula nani? Si ni watu wamelima pia. Haleluya. Ulivyoambiwa oh, unajua ukifunga biashara ya wakala huwa kuna matapeli wengi. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye hasara, wewe acha ujinga, fanya. Wewe unaipenda fanya. Ukitapeliwa shauri yako, lakini fanya. Fanya, asili yako unaipenda, kutapeliwa ni jambo la kawaida. Amen. Yesu mwenyewe alimweka nani Yuda kwenye sekta la fedha. Anajua kabisa jamaa atanipiga huyu. Sembuse wewe. Yuda alikuwepo wengi tangia zamani na Yesu alikuwa anapigwa kwenye sadaka. Sio, unanisikia? Acha woga. Acha hofu. Alipokubali kwenda mahali ambapo alishindwa jana, aliweka nyavu pale. Walivua samaki mpaka ile mitumbwi ikataka kuzama. Sikiliza, kama utaamua leo kufanya tena, baraka zitakujia.
Amen.
Utazibeba kama zitakuwa ni mzigo sasa mzito, kwa sababu umekubali.
Amen. Amen. Amen.
Usiangalie jana, angalia leo.
Amina.
Yesu wako ni mkubwa. Jana ukumwelewa, leo unamwelewa.
Amina.
Anakuambia fanya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana waelewa mama zetu, bibi zetu walikuwa nakungutwa na wamo kwenye ndoa, wamo wanajua anaenda toka enda wapi hapa, anajua kunguta. Ukikunguta sasa hivi yani tena kunyosha na kidole hivi. Amen. Kwani uongo? Ndoa za siku hizi sisi tumekuwa, sikiliza, ndoa za siku hizi hazina Yesu, hazimjui. Ngoja soma, soma, soma Timotheo wa pili 3:10. Wewe unanichanganya wewe. Unanichanganya kweli. Nataka nikuchanganye sasa na mimi. Timotheo wa pili 3:10. Anasema hivi: bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Uko na mimi? Nirudie tena.
Amen.
Hujaelewa? Sema bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Mafundisho ya nani hayo? Ya Mungu. Na mwenendo wangu, mwenendo wa Mungu umeujua. Na makusudi ya Mungu umeyajua. Manake uko ndani yake. Na imani na uvumilivu. Kwa manake ni kumbe wakati unaamini pia omba Mungu akupe neema ya uvumilivu. Watu wengi tunaamini lakini uvumilivu hatuna. Kwa kumbe imani na uvumilivu vinaenda, kwa sababu imani sometimes tunaamini tunavyo but we don't have. But we believe in Jesus kwamba tunavyo kwa sababu Yesu ako navyo, amebeba. Kutuamini kama atatupa. Uko na mimi. Mwambie mwenzako vumilia. Bado kitambo kidogo tu unatoboa. Si mwambie tu asikie Bwana. Mwambie vumilia Bwana. Hii kitu kidogo tu shida kwa mganga. Kitu kidogo tu shauliza mzee. Kitu kidogo tu sikiliza, vumilia. Nenda kwenye mafundisho ya Mungu ujifunze kuna nini. Nini kinahitajika, vumilia. Amen. Naambia apostle hujui, mimi ndugu yangu najua shida zina kila mtu. Shida zina kila mtu, lakini Mungu atakuheshimisha. Kuna wakati mwingine ngoja niwaambie kitu sasa, kitu ambacho unatakiwa ukijue. Anaenda kwa Mungu, anatoka kwa shetani. Naenda kwa nani hapa? Naenda kwa Mungu, naenda kwa shetani naenda kufundisha Mungu. Iko hivi. Wakati mwingine hauna. Amen. Hauna. Unaanza utafanyaje? Afu unashangaa siku imepita. Na hujafa. Na umeshasahau. That's God. Ndio Mungu huyo. Amen. Huyo ndo nani? Si mwambie tu Mungu. Yaani kuna wakati mwingine unashangaa. Yaani kama mwenye nyumba anataka afanye kitu afu afanye eti. Afu una Mungu naomba kodi. Mungu yeye sasa hataki muombe kodi. Anataka uwe naye akuheshimishe. Kila mwenye nyumba akitaka kupanga safari nyingine inatokea. Akitaka kupiga simu anapigiwa simu yeye. Anashangaa. Anasema, yani walokole ukiwapa nyumba ndio shida. Sio walokole, ukiwapa watu wa Mungu nyumba. So mlokole ukipa mtu wa Mungu nyumba, mtoto si mwana wa Mungu, Mungu anamtunza. Hataki mwanae aibike. Afu nakwambia mwanangu sasa uwe na akili pia. Sije nikakulealea afu ukaniaibisha. Ukaenda kukopa. Amen.
Amen.
Unanisikia? Unanielewa? That's God. Kuna vitu vingine haviendi lakini kumbe Mungu anavipeleka. Anavipeleka hujui tu. Kumekucha, kumekuwa jioni, ikawa siku ya kwanza. Imepita ndani ya wiki, ishapita. Ya pili wakati unawaza utafanya fanyaje? Shangaa ishapita. Unaweza hata ishapita. Yaani ishapita. Sema wiki imeisha, niko salama. Aha. Amen. Hallelujah. That's God. Sasa wewe sikia. Amen. Sikia. Twende hivi, twende Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Nikuoneshe who are you in Jesus Christ.
Amen.
Wewe ni nani ndani ya Kristo?
Waefeso 2:6.
Ndiyo.
Akatufufua pamoja naye.
Akafanyaje?
Akatufufua pamoja naye.
Tuseme wote, akafanyaje?
Akatufufua pamoja naye. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja naye. We are not dead. Sisi tumeshafufuliwaga. Ni viumbe vilivyo hai.
Amen.
Na tulipofufuliwa pamoja na Kristo tukaketishwa pamoja naye. Yaani iko hivi, wewe hapo hauko peke yako.
Amina.
You're not alone. Kwani unarogwa? Haleluya.
Amen.
Kwani unarogwa? Wewe unahangaika. Uliketishwa pamoja naye. Ulimwengu wapi?
Wa roho.
Ulimwengu wa roho. Kwa wewe hauko peke yako. Usiogope tena. Usihofu tena. Usikate tamaa.
Amen.
Mwende yeye, mwambie Bwana asante kwa kunifufua na kuniketisha pamoja naye.
Amen. Amina.
Nami naamini niko pamoja naye.
Amen.
Na sasa ninaomba, Bwana Yesu, katika safari niongoze.
Amen.
Usiniache nikaenda peke yangu. Hata wakati utakapoona nakaribia kuanguka, ninyanyue kwa mkono wako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anasema uso wa Mungu wafanye nini? Eh? Haleluya. Uso wa Mungu unatembea na wenye haki, na macho ya Mungu anatazama waovu. Na Mungu, hapana. Sitaki kuwa muovu. Sitaki kuwa mdhambi. Nahitaji uso wako utembee na mimi. Maana najua mimi niko pamoja naye. Alafu kisha maliza, fungua ka TV kako, angalia movie. Kaa vizuri, kunywa kahawa. Nyosha miguu kwenye kochi pale chwa. Hii ndio bata lako la sasa hivi. Amen. Tushamwambia Mungu niongoze. Sitaki kuanguka. Bwana Yesu, haya sio maisha yangu. Najua baraka zako mkalia mtu kichwani. Baraka zako na mimi nazitaka. So Baba, ziko wapi baraka ulizosema sasa ziko wapi? Nazitaka ziwepo juu yangu. Mimi ni mkamilifu katika wewe. Mimi sio dhaifu. Dunia sio ya kwangu. Mimi ni maskani ya Bwana. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hey! Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Mi baada ya kuzaa nimeona, baada ya kuwa na mtoto nikagundua kwamba kwa nini Mungu alisema ache watoto wadogo waje kwangu? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kwao. Nikagundua mtoto mdogo yule anakutreat na anakuonesha kabisa kwamba wewe hicho ulichonacho pia ni cha kwake. Ndio. Na kuna mengine unampa chakula chake anakikataa. Ukichakua cha kwako anakuja pale ndio mnakula eti. Na wasa kwa nini nikagundua kwa nini Mungu ametufanya kuwa watoto. Maana yake ni kwamba kila alichonacho ni cha kwetu.
Amen.
Tung'ang'ane, twende tung'ang'ane. Tusiende tunasema si kwa nini. Hebu nenda mbele za Mungu akisema dhambi yangu ya jana. Hii sitoboi. Sikiliza, Mungu anakutaka. Anakutaka uje msemezane. Hiyo habari ya dhambi ya jana ishapita, achana navyo, vishaondoka, ushatubu, kama umetubu tubu, umemaliza. Lakini Mungu anakuambia njia zako zitazame, njia zako. Manake kwamba Mungu anahitaji usafi ndani yako, sio dhambi tena. Usije ukajisifu kwamba apostle anasema nisitazame jana, kwa hata leo nifanye, kesho ikifika si ni jana. Haleluya. Umenisikia hapo? Umenielewa? Tumefanya nini? Tumeketishwa. Ukisoma mstari wa 22 hapo hapo anasema hivi: katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika ninyi nanyi, sisi hapa tunajengwa. Sema tumejengwa.
Tumejengwa.
Nimejengwa pamoja naye.
Nimejengwa pamoja naye.
Kama yeye ni jiwe kula pembeni, basi mimi ni nini? Ni jiwe. Kwani si kweli? Si imeandikwa? Si mliona hapa juzi kati hapa? Sisi na sisi ni mawe katika lile jiwe. Hatuyumbishwi, hatutetemeshwi. Sisi tu mawe pia. Tuna nguvu na tunauweza kama yeye. Tumejengwa pamoja naye kuwa maskani ya nani? Amjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, manake ni maskani ya Bwana. Mara ambapo Mungu anafanyaga mapumziko ni ndani yangu. Na Mungu akiwa anapumzika anakuja kama mwanangu, I love you. I love you my son. I love you my daughter. I love you. Unasikia kabisa kupendwa na Mungu. Unaamka asubuhi unasikia raha, sio unasikia huzuni. Ukisikia huzuni na madeni. Asubuhi unaamka unasikia asante Yesu. Na hata ukiwaza ulivyoviota, unaona kabisa kwamba Mungu anakupenda. Mtu unapewa pesa. Mtu ananunua magari. Amen. Na mwingine anaota, anaomba omba, kila akiota anakungutwa fimbo na kichaa. So, yani mara kapakwa kinyesi, mara kafanyaje, mpaka akasema mimi kwa kweli mimi kama Mungu anipendi. Sikiliza, unaomba vibaya. Mungu anakupenda, badilisha maombi. Hizo ndoto ambazo unaziota nyingine sio kweli. Nakwambia ukweli. Kasha kuona kabisa kwamba ni wepesi wa kufuata mabaya. Kwani anakwenda mabaya. Hello. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia? Unanielewa? Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika roho. Katika roho. Ulimwengu wa roho sisi ni majasusi. Shida ni kwamba unapenda kuombaga, unaombaga afu unaangalia hivi vimetokea kweli, si jasusi. Ushakuonaga zile movie za kikomando za Kivietnam zile? Likomando linapanda mlima, linaenda tu yani. Linaenda, linaamini alichokibeba ndani yake. Huko anako kwenda yeye ni mwamba. Anapanda taa hata kama ni kwa ugumu lakini anafika. Kuna mwingine anatoka madamu, sikiliza. Vyote vitatoka, majeshi atakutoka sawa, but kikubwa ambacho unakijua wewe ni jasiri. Wewe ni shujaa.
Yeah.
Wewe sio kawaida. Hicho unakijua kiko ndani yako. Unajua kabisa kwamba kwa namna hii hata kama imekuja hivi lakini najua this is not me. Hii sio mimi. Hii walinipima kidogo. Hii sio mimi. Ngoja nitafute mwenyewe. Unajua kabisa mimi kuomba kwangu naombaga. Mimi sina shida, mimi naombaga. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Wewe sio kawaida. Acha kukaa kikawaida. Umeelewa? Fungua Ibrania 8:10. Ibrania 8:10. Nikuoneshe Mungu wetu namna alivyo. Ibrania 8:10. Anasema hivi. Maana ili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao. Umesikia? Atakuwa nini? Mungu wapi? Kwetu sisi wa Tanzania, wana CRCN, sisi hapo wana Dar es Salaam, sisi wa Haya, sisi wa Nyakyusa, sisi wa Kamisu Machame, sisi wa Waruguru, sisi wa Pogoro, sisi wa Masai, sisi wa Sukuma, sisi wote, hata wachawi ni Mungu wao.
Amen. Amen. Amina.
Nyie mnasema shetani ndio Mungu wao. Hapana, shetani hajaomba wale watu. Mungu ni Mungu wa wachawi, ila sio Mungu wa roho zao za kichawi.
Amen.
Mmoja asema amina kubwa. Kwani Sauli alikuwa anaua kanisa, anaua watu? Mbona Yesu akamfuata, unaniuzi? Si Mungu wake.
Ndio.
Unataka kuniambia kwamba wewe ndio Mungu wako peke yako? Huyo malaya sio Mungu wake. Rahabu alikuwa kahaba. Si Mungu akamkomboa? Si Mungu wake? Yaani kiuhalisia ni kwamba unaona watu wanaroga.
Hivi tuwaombee neema ya wokovu iwaingie, sababu ni Mungu anawataka hao watu. Hao ndio kondoo mmoja yule aliyopotea. Amen. Huyu ambaye unamwona anakunywa pombe huyu. Ndio maana unaweza ukashangaa ukafa siku moja. Unachungulia unaona, shangazi huko huko. Umefikaje? Lakini huko alikuwa anapaaga shangazi sio vile. Hii shangazi umefikaje huko? Akamwambia sikiliza. Mungu wetu pamoja huyu. Mimi naomba ukweli. Usiwe kuja kwa kujeni kwamba ndio na mbinguni ni ya kwako. Amen. Anaweza ukashangaa hapa tunapigika kina babu zetu. Wanakuambia babu yako alikuwa babu yako ya tatu yule alikuwa. Hii ukaenda kule jamaa ukashangaa babu. Kumbe unafanana hivi. Huko kwa Mungu. Sisi hapo ulikuwa mshirikina kwenye familia, umefanya tuhangaike, tuteseke, tuombe, tuvunje madhabahu, tubomoe. Niambia mwanangu, nilijuaga zamani, nikaliona, nikampokea Yesu kwenye maisha yangu.
Amen.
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 Haleluya.
Haleluya.
Unanielewa? Unanisikia vizuri? Hey. Sisi tuna agano kubwa pamoja na Mungu. Amen. Alafu yeye ni Mungu wetu sisi, alafu akasema nao watakuwa watu wangu. Mwambie ndugu yangu, jirani yako, mwambie hivi, wewe ni mtu wa Mungu. Mwambie tena, wewe ni mtu wa Mungu. Usikae kiasarasara. Wewe ni mtu wa nani? Wa Jehova. Wewe ni mtu wa Jehova. Juzi nilikuwa na bodaboda moja, sikuwa ni nani, lakini sio tulikuwa pamoja, wewe ni mtu mwingine. Akawa ananipa story fulani hivi, ananipa story, ananipa story. Nikamwambia Akasema sinasikiaga wakiwa wanajenga barabara kuna waganga wanafungaga mvua. Akasema mtumishi, hao watu wana imani za ajabu bwana. Kwani kwamba yani Mungu eti yani akubali eti mvua isinyeshe, tuwe na jua tunatuchoma mavumbi mafua, sisi tunamtegemea yeye alafu eti asitupe mvua. Akasema bodaboda huyu anajielewa. Amen. Ni Mungu wetu. Hichi ambacho tunakiona sasa hivi hali ya hewa, wakaambia eti ndo majira yake. Kuna sikiliza, mwaka jana ilikuwaje? Mwaka jana ilikuwa mvua ilikuwepo mwaka kama sasa hivi. Mbona haikunyesha mwaka jana? Ndugu yangu, watu walilia, Mungu akasikia kilio. Leo akasema nawakumbuka. Sema Mungu na akiletaga mvua ya dai. Hey! Alafu sasa si tulishaombaga mvua. Inavyoanza kunyesha za Mungu, funga hiyo mvua iondoke. Maana unaona kabisa inatuhangaisha. Lakini Mungu wa kwetu sisi wote. Ndio maana akasema kwamba wenye haki watanyeshwa mvua na wasio haki pia wananyeshwa mvua. Ni Mungu wa wote. Ni Mungu wa wote ambaye yeye ametufanya kuwa watu wake. Kuna neno watu wa Mungu, alafu kuna neno ili jingine. Amen. Warumi 8. Warumi 8. Twende haraka. Warumi 8. Nitaimba fadhili zako. Warumi 8:16-17. Anasema hivi, Roho mwenye ushuhudia pamoja na roho zetu sisi watu wa Mungu. Amen. Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sema watoto wa nani?
Wa Mungu.
Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana yake ni kwamba katika hali ya mateso sio kwamba unateseka, unateswa pamoja naye ili utukufu utakapokuja ukupate utukufu ule ule aliopata pale msalabani. Haleluya. It's a matter of understanding kwamba sasa hapa mimi ni mtoto wa Mungu. Amen. Hapa mimi ni mtoto wa Mungu. Kunachokipitia na kipitia as mtoto, sio mtu tu wa kawaida. Kwa maana yake ni kwamba sitaki kuangalia nini kitatokea, mbona hii, hapana. Sitaki kuwaza matokeo mabaya kichwani mwangu, natakiwa kuwaza utukufu baada ya hii.
Waza utukufu wa Mungu baada ya hicho ambacho unakipitia. Si unanipata vizuri eh? Unanielewa? Eh? Hamna pesa. Na wengine mnawaza mambo magumu sana kichwani. Na ndio maana tukienda mbele za Mungu hauendi kama mtoto. Mbele za Mungu unaenda kama mtumwa. Ukienda kama mtumwa, Mungu atakujibu kama mtumwa. Ukienda kama mtoto, Mungu atakujibu kama mtoto na atahakikisha umeshiba. Na muda mwingine atakupetipeti unalala usingizi. Asema nitalala sitaona hofu. Uko na mimi? Mungu ni baba ambaye kwa upendo alimtoa mwanae akamleta kwetu. Amen. Haleluya. Sikiliza. Sisi si watoto wa Mungu ambaye tupo kama, manake yeye Mungu anatuona sisi kama anavyomuona mwanae. Sikiliza. Yesu akaenda kubatizwa, akazamishwa majini pale, akatoka kaja juu. Baada ya kupanda juu kukatokea ishara. Amen. Kuna utukufu wa Mungu ukatokea. Yohana akaona kama ua linafanya nini? Linafanya nini? Linashuka, linamtambulisha. Sasa nikuulize we ndugu yangu hapa, una utambulisho? Au shetani ndo kashakuminya kashakumaliza? Una utambulisho gani ambao ni mtoto wa Mungu na ujulikane? Halo. Haleluya. Una utambulisho gani ambao uko nao, ambao Mungu sasa ameuleta kwako kama mtoto wa Mungu, ili sasa unapokuwa unaenda mbele za Mungu, wewe ukiendaga unasema nini? Unatamka kwa namna moja tu, unaomba kama mtoto. I don't have this, I don't have this. Go do this, do this, do that. Yes, you are my father, do this. You are my father, do this. He is your father. Amen. Ni baba yetu. Anasema hivi, Yesu akasema, msiombe vibaya, nendeni kwake kama watoto, semeni baba yetu, sio baba yangu. Alitupa wote. Mmesikia? Yaani sisi, mimi na wewe, Yesu alitupa, alituonyesha kwamba huyu baba yake pia ni baba.
Amen.
Kwa tukienda mbele zake tuanze, baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Najua una magorofa. Maana hapo sana natukuzwa. Najua una kila kitu. Sana tukuzwa hivyo.
Yes.
Najua Mungu wewe ni mmiliki wa kila kitu.
Amen.
Hayuko anatukuzwa, sema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Amen.
Na nini kingine? Ufalme wako uje sasa Mungu, ufalme wako uje sasa. Manake ubaba ulionao uje ndani yangu mimi mtoto. Amen. Uje kwangu sasa Baba, ufalme wako, tabia za kimbingu zifurike kwangu.
Amen.
Hapa nilipo nionekane ni mtu wa mbinguni pia. Niko duniani lakini mbingu inanitambua.
Amen.
Nina cheti kimeandikwa Dennis, Dennis huyu Dennis Mungu. Amen. Asema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama yafanya nini?
Hapa
Haleluya. Yatimizwe hapa wapi?
duniani.
Maanake ni kwamba tazama, Mungu ni baba yangu, nishakutukuza na ufalme wako uje Baba. Maanake ni kwamba tabia za kimbingu zije, tabia za kiungu zije, alafu then sasa mapenzi vile ambavyo uliniumba ukanileta hapa duniani vikaonekane kwangu. Vikaonekane kwangu. Ndio mapenzi ya Mungu hayo. Vile ambavyo uliniumba nije kuwaseta watu wa kuzimu hayo chini yangu.
Amen.
Vile ambavyo uliniumba nije kulisha yatima. Vile ambavyo uliniumba nije kusaidia familia.
Amen.
Vile ambavyo uliniumba nije kujenga magorofa.
Amen. Amen.
Vile ambavyo uliniumba nije kuinua mashule, kujenga mashule, kujenga makampuni.
Amen. Amen.
Mapenzi yako yaje yatimizwe juu yangu. Ni mapenzi ya Mungu hayo. Haleluya.
Amen.
Au ni mapenzi ya Mungu? Wewe usione jamaa wanafanya, hawa ni mafreemason. Sikiliza, acha pumbavu wewe. Wametoa kafara wewe. Na wewe toa ya kwako. Sha.
Yaani kila mtu ukimwona jirani yako katoboa unaanza kujitenga naye. Ndio wewe ni una akili mbovu, unajitenga ambavyo unatakiwa uungane navyo. Unajitenga na kosa, mimi huyu jamaa namjua, katajirikia wapi wewe? Namjua. Unamjua wapi wewe? Unajua Mungu alimwandikia nini wewe? Wewe kama unajua watu mbona wako vijui? Wewe unajua watu vya wako vijui. Jua vya kwako kwanza. Ndio vina maana. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo. Manake msikiliza, Mungu anasema nitakupa zina za wapi? Na mali zote za sirini. Kwa manake ni kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama manake sikiliza, yatimizwe kwangu kama ambavyo unasema una hazina itimizwe hapa. Kama ambavyo unasema una mali itimizwe hapa. Mimi si mtoto, timizwe hapa. Eti nakataliwa. Eti mimi hapa nakataliwa na watu. Mchungaji niombee leo ukataliwa iondoke. Mimi nakataliwa na watu. Kila napokwenda hawanikubali. Acha ujinga wewe. Unajua maana ya kukataliwa? Inawezekana hiyo roho ipo uko nayo, lakini umeiendekeza. Ulipoijua, mtafute Mungu ambaye anakubalika. Mwambie Baba, kwa wewe ulimuumba kiumbe cha ukataliwa, mimi mtoto wako. Amen.
Amen.
Hey. Kwa uliumba kwa mfano, sura na mfano. Kwa Mungu wewe unakataliwa tu. Maka mimi hapo umenikuja hapo, nimekuja hapa na kutambulisha kwenye vilivyokataliwa.
Amen.
Ah! Hapana. Naongea sasa, mimi naongea kama mtoto. Yaani mwanangu aje, mwanangu anambia baba mimi nakataliwa. Na nani? Na mama. Mnamuita mama wewe. Mbona anasema eti namkataa. Akasema hapana. Huyo tu mawazo yake. Haleluya.
Amen.
Unajua ukishajua thamani ya Mungu na upendo alionao juu yetu, you will never die.
Yes. Amen.
You never be alone.
Amina.
Yes, una kila kitu wewe. Acha kuwa unalialia machozi. Unajikunguta, unajikunyata kichumbani, kitanda chako kimesha kuchoka na machozi. Unalia we, unalia we mpaka unaona kwa juu kama ni mateso, ama godoro litoe uweke chini, labda upumue. Wewe. Wewe. Amen.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Siku moja yalinikuta magumu. Yale ambayo unaomba hata Mungu muelewe. Sasa katoka chumbani nikaja sebuleni. Kakaa kwenye kochi pale nawaza. Eti nikaanza kulia. Sasa mama Apostle akatoka chumbani. Akaja akakaa kochi jingine hivi. Mimi niko nanungunika. Ah! Niliponyamaza aongei. Nilipoanza ujinga wangu wote nikaumaliza, pumbavu wote wote. Niliponyamaza akaniambia, baba wewe sio baba anayekujua na wewe sio mume wangu, kuna mwingine kaja humu ndani. Alafu mimi nikainua macho mekundu hapo. Sasa jamaa vipi huyu? Jamaa hajui inachopitia nini? Akasema baba, kuna baba fulani, akaanza kunipa picha za baba fulani alikuwa anamuonaga ndani yangu. Ta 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 ta. Akaniambia, nikasema hafu kweli. Sasa nalia nini? Kashtuka.
Yeah.
Usingizi ukanichomoka usingizi. Umelala mtu wangu, amka kwenye usingizi, amka.
Yeah.
Songa mbele, usome maisha yako, usilalamike vitu vya ajabu ajabu. Amen.
Amen.
Akaambia no baba, no. No. Usilie. Akasema wewe unajua kwamba role model wangu ni wewe. Role model wa imani ni wewe. Mimi najuaga nikiwa nimetingwa nikija kwako unanitulizaga, yani natulizwa. Unaniambia neno hili najiona hii nimeshinda, nimemaliza kila kitu. Sasa wewe ndugu yangu ndo unalia.
Shetani akaniambia hivi, mwambie hivi, mimi pia ni mwanadamu. Umesikia eh? Jamani, wewe kibinadamu unajua ni ngumu. Hapo unajitetea. Kumbe shetani nakishakumaliza, nikashakumaliza jamani. Hey, binadamu unajua mimi na moyo. Mimi na moyo ujue. Amen. Alivyoniambia vile, nikanyanyuka pale, nikaingia chumbani, nikavaa, nikasema sasa naenda zangu kanisani. Naenda kwa baba. Nikaja hapa hapa, kapiga magoti. Nikamwambia Mungu asante. Asante kwa ajili ya mke wangu. Asante maana umemtumia kuniinua tena. Asante kwa ajili ya maneno yake. Maana Mungu umesema kupitia kinywa chake. Nakushukuru. Na mimi nakuomba Bwana sasa. Ni wakati Mungu udhihirike, uonekane.
Amen.
Mimi ni mwana wako.
Amen.
Mimi mtoto wako. Nimekuja kwako, mimi sio mtumwa. Baba, sio mtumwa. Najua Mungu ushafuta dhambi zangu. Sina deni kwako. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe sio mwepesi wa hasira. Mungu sasa niandikie tena upya ndani ya njia yangu. Kuna jambo Mungu lipo jipya umelikusudia litokee. Nataka nilione. Nataka nilione. Tanzania ifurahi, mji ufurahi, watu wa Mungu wafurahi.
Amen. Amen.
Niko naomba. Wakati naomba kaanza kulia. Sasa silii tena machungu. Nasikia upendo wa Mungu.
Amina.
Sina kama nakusaidia wewe na kutoa ulikokuwa kwenye machozi ya ajabu. Umelipwa shilingi ngapi na machozi yako? Ndugu yangu, tafuta pesa, acha kulia bwana. Tafuta pesa. Wewe ndugu yangu umekaa nyumbani unalialia tu, tafuta toka ndani, tafuta pesa huko. Kama bado vijako basi tafuta kazi yoyote. Sasa ufanyie sasa. Kama havijaeleweka tafuta yoyote, pige pige, usonge Mungu na tafuta yoyote afu tutakutana safarini. Hey, umenielewa? Usisubiri Mungu afanye kila kitu. Shangaze Mungu pia. Hey, Mungu mimi nimekuomba kazi hutaki kunipa. Nimekuomba kazi tutakutana huko. Amen. Kitu peke yake ambacho utakayeruhusu ni Roho Mtakatifu akukute. Vingine vyote tafuta. Amen. Naambiaga watu msio rohoni sana. Ukishajua status yako kwa Mungu ni ipi, toka. Amen. Ila mwambie Mungu usiniache, twende pamoja, tutembee pamoja. Sasa unalia. Unalia lia we. Yaani wewe unalia. Hii maisha mpaka lini? Unafanya kazi gani? Halo? Haya maisha mpaka lini haya? Yepi? Ya kuomba kwa mjomba? Si umeamua mwenyewe? Eh? Umenielewa? Yaani kuna mtu anakutana analalamika we. Afu mama unashuka nini? Mimi kwa kweli hapa mtumishi mimi nakaangaga miogo. Ehe. Hela mimi sielewi. Mama endelea kukaanga miogo. Umo umo utamuona Mungu. Umo umo. Mwambie Mungu hii biashara yangu mimi ndo nayeweza kukaanga miogo. Sio ndo naweza? Ndo naweza ndio. Wewe nikikupeleka Bakhresa wewe utoweza. Nikikupeleka benki pale utoweza. Wewe umeona namna ya kutafuta pesa ni miogo. Basi hii miogo ifanye iwe kazi. Iheshimu. Shida ni kwamba ulipotoka kuna jina utaki ujulikane. Unafanya miogo lakini unawaza yani nani akija akanikuta nakanga miogo sasa nionaje? Haleluya. Wewe ufanye iwe kazi. Hiyo ndo kazi yako sasa. Mungu anasema atabariki. Fungua Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Twende haraka. Twende haraka. Mstari wa 8.
Amen. Kumbukumbu la Torati 28:8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako Katika ghala zako.
katika ghala zako. Na mambo yote utakayotia mkono
Na mambo yote utakayotia mkono wako.
Naye atakubarikia.
Naye atakubarikia katika nchi Akupayo Bwana Mungu wako.
akupayo Bwana Mungu wako.
Hapo kwenye banda hilo la biashara yako hapo, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Acha usidharau hiyo kazi ambayo unaifanya.
Hiyo ni kazi kubwa imewatoa watu wengine.
Amen.
Kuna watu wana historia na ushuhuda kwenye kazi ambayo ni dharau.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wapo. Kuna watu wanakuambia nini kinianzaga? Baresha alianza anafanya kazi gani? Anashona viatu. Kama wale mafundi tunaowakuta barabarani. Shida wanafanya kazi na yaani wanafanya kazi hawana maono. Anafanya kazi lakini sema yaani unafanya kazi lakini mi maskini, yani wewe ushajipa level ya umaskini alafu unafanya kazi. Unataka kazi hiyo ya utajiri. Haleluya. Haleluya. Leo kama unakaanga miogo, kaanga miogo hiyo. Itakutoa. Ujifunze kuwa mchumi kwenye miogo yako. Sio unaonjesha onjesha watu. Unakaanga unaonja miogo mitano, unaonja unakula. Amen. Kwenye miogo unaokatakata, toa mwogo mmoja, kipande kimoja cha kuonja, au vingine ni biashara. Akija mtu anataka umuonjeshe, mwambie sikiliza, biashara iko hivyo mama. Nunua, nunui, tembea. Nani kwambia kama tukienda dukani tunaonja shati?
Acha mlokole.
Yaani yule dada ukienda pale anakuonjesha kwanza, alafu ndo unanunua. Alafu tumishi, mimi maisha yangu sielewi. Kumbe unaonjeshaga joka. Haleluya. Ndugu, watoto wa Mungu ni wa viwango vikubwa. Tunaishi, tuna level tumepewa na Mungu. Hata tukianza chini kidogo, tuna akili za kupanuka. Hatuna akili za kukaa sehemu moja. Tulianza na mtaji wa 30,000, tuna akili ya kupanuka kwenda mtaji wa milioni. Tuna akili ya kwenda milioni 3. Tuna akili. Watoto wa Mungu tuna akili. Ukiona wewe umedumaa, wewe sio mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu tuna akili. Maanake Mungu alituchungulia akatuona sisi wenye akili. Kwa tunawazaga mambo makubwa. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukianza kuangalia vizuri maisha yako, ukitafakari vizuri, utagundua kwamba kile unachokifanya kwa ajili ya tumbo. Yaani hata kagauni mama unashinda kukanua kwa sababu unawaza nikitoa hii nani tunakula nini? Si ndivyo? Si ndio maisha hayo? Si ndio tunavyokwenda? Au ni mapenzi ya Mungu? Ha? Mungu, kama kuna ujinga niko nao kichwani, futa, nipe mawazo. Roho Mtakatifu nisaidie kuwaza namna ya kufanya ili mambo yatokee. Make mimi naongea kama mwana, najua umenihakikishia mimi ni mtoto tena mrithi katika wewe, nimeketishwa pamoja na Yesu. Kwa maana ni kwamba I have kila kitu ninacho. Sasa nipe akili namna gani ya kubeba nilicho nacho. Umenielewa? Umenisikia hapo? Nimesemaje? Rudia tena, nimesemaje?
Nipe akili ya kubeba
Kubeba nini? Eh?
kile nilicho nacho.
Nini? Hicho ni nini? Eh? Akili. Ah! Na nyie sijafika hata kule, niko hapa hapa. Sasa. Haleluya. Haleluya. Yes. Tu warithi wa nani? Tunarithi kwa nani? Tunapewa na nani? Tunaishi kwa nani? Sisi ni wa nani? Kwa hiyo tunahudumiwa na nani? Nini anatupa? Maana kila kitu, namna ya kubeba hicho tunachopewa. Tabu. Amen. Ni mdada hujaolewa, simpandikilia Mungu asante. Najua uliniumba kwa sura fulani. Ninajua nina kasura kako. Wewe usijiangalie pua, uangalie kwa Mungu.
Ndio.
Wewe uso wako ulionao ni mzuri. Amen. Shida ni kwamba tangu shoga yako alipokutukanaga tusi la nguoni ndio unakumbukaga tusi ile, yaani mimi shoga yangu huyu, huyu ndo akunifanya hivi. Sikiliza, alipokutukana songa mbele.
Amen. Mwambie Mungu, mimi nimeumbwa kwa mfano wako. Kinachonichelewesha mimi nisipate mtu wa kuniwaza, inawezekana ujinga wangu, lakini I have the face, the baby face ninayo ya kwako. Sasa Mungu, do something kwenye ka face kangu waka. Mungu niheshimishe kama ambavyo unaheshimika, niheshimishe na mimi. Nisiwe hivi, yani watu wasinione eti mtu akiniona kama sifai. Nataka unavyoonekana wewe, maana yake nina sura yako Baba, na mimi nataka nionekane kama wewe. Sasa nataka nione ni kweli nafanana wewe. Mlete jamaa. Shida yako ni moja, alipokujaga tu siku moja tu ushajiingiza mkenge. Amen. Ushabebwa. Siku moja tu. Haya, mchungaji, mimi nilipitiwa. Mchungaji, nilipitiwa mchungaji. Mchungaji, Mungu tu anisamehe. Yaani kawaida kawaida, yani kawaida kawaida tu. Yaani kawaida kawaida. Na Mungu tu anisamehe. Na unajua Mungu wetu ni wa rehema. Kwa Mungu nilipitiwa, unajua nilishindwa. Unajua pale kuna kitu kiliniingia, yani nakuja kushangaa, nishapigwa. Haleluya. Ulipitiwa. Na wakati unapitiwa, au wakati unapitiwa na baraka zikawa zinakuja zikakupita. Sio unapitiwa. Ndio maana unaomba vitu vitokee, ulipitiwa na baraka zikapita, zikaondoka. Jithamini. Anza kuona kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ni chombo cha Bwana. Ni chombo kiteule cha nani? Cha Bwana. Na Mungu anakupenda. Haleluya. Amani ya Kristo iamue ndani yetu sisi. Ni amani gani hii? Ni amani gani hii? Maana kile tunachokifanya, amani ya Kristo iamue ndani yetu. Kila ninapokanyaga, amani ya Kristo iamue ndani yetu. Hatujafika, ndio maana tunaona tunahangaika. Ni hatujafika, siku tukifika tutaelewa. Ndio hujafika. Wewe unataka ufike kesho? Hapana, bado una siku tatu mbele. Mvumilia, tulia. Amani ya Kristo ikae ndani yako, iamue moyoni mwako, utafika. Hivi ambavyo unaona, kuna watu wengine wanaona kabisa. Sikiliza nikwambie, mimi hapa sikuwahi kutegemea na kujua kama naweza kutoka Bukoba kuja Dar nikajikuta Chanika kwenye mashimo ya mchanga. Umenisikia? Mimi najua nimesoma la kwanza bila tatizo, nimeenda form 1, form 4, nimemaliza form 6, nimeenda, najua naenda chuo. Nimetoka Bukoba na kuja Dar kwa ajili ya kwenda chuo. Nimekuja Dar vitu vimegoma. Mimi sikuwahi kuwaza kama mimi nitakaa Mwenge pale eti nategeshea, nanyosha miguu kwenye magari, nasubiri wateja waje atoe gari twende kuchukua vifusi. Mimi kuna gorofa ziko hapa Dar, tumesomba michanga kweli, na pale Kawe pale magorofa yale Kawe yale hapa. Tumesomba magari yamesomba, tunakamata na trafiki barabara, tunachukuliwa pesa, tunafanyaje? Mimi sijui kama ningefika kule. Mimi sijui. Sikuwahi kuwaza. Amen. Sisi ni wale ambao tulivaa suruali mbili kwa mwaka. Mbili kwa mwaka. Unatembea suruali moja mpaka inakukataa. Nyeusi inakuwa nyeupe, nyekundu. Inapauka mpaka inakufanana. Yaani, hey, unavaa kiatu chekundu, simple raba kali sana, afu nyingine inaanza taratibu, si unaoshaka kila siku. Inaanza kuwa na weupe pembeni kwenye wekundu. Hey, inapauka mpaka inasema haleluya. Unaanza kujiona kabisa, yani mimi ndio hivi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikienda shule nikirudi na manguo kibao. Manguo tena ya bei mbaya. Uganda wana nguo sana. Kwa nguo ni nyingi sana, yani ambao ukileta unapiga biashara. Nawafundisha watu biashara. Nendeni Uganda, Kampala huko mkachukue nguo nyingi sana. Mkija huku mnapiga vizuri sana. Sasa sema mashuka yale ya Uganda, vitenge, amsikii. Nendeni mmekaa kushoto, mmekaa hata damba, chukua, omba Mungu akupe mtaji, nenda Uganda chukua vitenge. Njoo uze, wanawake wanapenda kuvaa. Haleluya. Sikuwahi kuwaza kama nitaishi hayo maisha. Sikuwahi kuwaza. Sikuwahi.
Unavaa suruali mbili. Suruali hizo hizo unaenda nazo mchangani, kwenye mchanga wapi Chanika, suruali hizo hizo kanisani. Ukiwa nyumbani sasa una vibukta ambavyo huwezi ukaenda navyo wapi? Namna mguu unapiga kibukta chako. Nilikuwa na kibukta fulani hivi chekundu. Kimesha nani hizo zimeshatoka huko kwa kinaanza kwenda hivi. Haleluya. Naingia kanisani naona watu wenzangu wamevaa tai, wamevaa suti, wamevaa kaunda, wamevaa wana ya. Nasema ni siku mimi Mungu ukinifanya hivi nitakutumikia. That was my prayer. Nilikuwa maombi yangu siku na mimi nikifanya kama hawa Mungu nitakutumikia. Mimi nitakutumikia. Amen. Umenielewa? Wewe unajikataa tu kwa sababu uko hapo unafanya kazi ndani. Unajikataa. Unajua, sikiza, hizo kazi ndani zifanye ziwe kazi. Iheshimu hiyo kazi ndani ambayo unaifanya. Alafu itumie iwe daraja la kupeleka kwenye kazi ya heshima.
Amen.
Uko busy umekata tamaa. Umekata tamaa. Unajua watu ambao wamepita, waliofika pale, waulize. Hao ambao leo wanaendesha magari, waulize. Ambao wana magorofa, waulize, anakuambia Adani mwanangu, pambana. Hii mbona bado wewe? Unakata tamaa. Hata kwenye maombi, mpaka kuja kanisa unakata tamaa. Maana umekuwa mfu. Amen. Haleluya. Siku moja rafiki yangu akanipa nguo. Mmoja wa watu ambao sijui na sijui kama anajua kama namthamini sana. Alinipa nguo. Nikaanza kuvaa kwa sababu sikuwa nazo. Kwa nikaanza kuvaa na kupendeza. Natembea kanisani, niko, sikiliza, hivyo vyote ambavyo nakwambia swali mbili, niko kwenye kwaya. Naimba kwaya. Naimba praise and worship. Naimba na furaha rohoni, mimi sina shida na suruali.
Amen.
Ila nikipiga magoti hivi, roho ameshuka, nikapiga magoti, nikiamka swali na mashavu imevimba hivi, iko hivi. Si wazi nani ananiangalia. I don't care. Nacho mata ni nini? Mungu ananisikia.
Amen.
Nilikuwaga na bidii kwa sababu najua kabisa kwa namna nilivyo mimi sitoboi. Naambia kweli. Nilikuwa na ukikutana na watu ambao wananijua kwenye kanisa hili ambako nimetokea, watakwambia bidii ambayo nilikuwa naiona. Na akitokea mtu akwambia kuona, ujue hakuwepo kanisani. Nilikuwa nafanya kwa bidii, kwa moyo wangu wote. Mungu akaanza kunibariki, upako ukanishukia. Kwa nikaa naenda naombea watu. Vile vinani wanavyovinipanipa vile vinaninani vile, ndio nikaanza kuvitendea kazi. Na mimi nikasema ni bora hata nisile, imadi tu nivae. Pale mbele naibisha madhabahu. Watu wamevaa vitenge vizuri, watu wamevaa suruali nzuri, tai, laba nzuri. Mimi ho nakoa tu. Nasema hapana, Mungu, kuna favor naijua unawapaga watu wako, na mimi naitaka hii favor. Mungu akaanza kufavor, akaanza kutoa.
Amen.
Sasa sikiliza, ninanunua mashati naenda nayo, nakuja kanisani. Sisi ndio wale ambao tulikuwa mapepo yakilipuka ndio tunakuja, para tunaweka mbele, para tunaweka mbele. Hivyo. Huku hujakaa kushoto kulia chwa. Kashavuta shati lako. Utafikiri kama ulikuwa unatumaga kwa ajili yangu. Yaani ukiwa kuna roho ya uharibifu inakufuatiliaga, usipokuwa makini haikuachi hata ukifanikiwa. Amen. Naomba ukweli. Siku moja nilipogundua kwamba Mungu ameniita kwenye kazi yake nimtumikie, niwe na bidii. Siku hiyo niliomba asubuhi, nikamwambia Mungu, ibada leo nataka nione ukuu wako. Nataka nione Mungu ambavyo unawatukuza watu wako.
Nataka leo nikutumikie kwa viwango ambavyo sijawahi kutumika kwa namna yoyote. Leo Mungu, nitakapopanda pale madhabahuni, nataka Mungu from A to Z nisiwe mtu wa kawaida. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I say siku hiyo kulitoka jua. Kulitoka jua kanisani, zile feni zinapuliza, lakini usikii upepo. Ni joto kali. Siku hiyo nilicheza mimi. Ha! Hivi Bwana amenibariki naruka kama ndugu, nilikuwa naruka na paa kama tai kweli. Yaani ukienda, yaani ukienda, ukienda, yaani unaenda, yaani mpaka unajua pale madhabahuni kukafurika moto. Siku hiyo kwaya ilikuwa sio ya kawaida. Tuliimba. Sasa umevaa suruali ilikuwa ni dark blue, lakini ikiroa inaonekana. Unaloa kuanzia hapa mpaka mguuni. Jasho inatiririka, inatiririka. Muda sasa umefika wa kuabudu. Watu tunabubujika, unafanya hivi mpaka kitambaa kishakuwa akifai, labda ukamue. Amen. Uwazi. Uwazi. Uko na waza Mungu ashuke. Watu wanabubujika, watu wanalia. Roho Mtakatifu kashuka. Nimemaliza. Mimi hapa rafiki yangu na yule mwalimu Yusufu. Namuonaga anakujaga hapa. Kabidi tutoke nje angalau ili jua la ndani ni kali, tuangalie la nje, kuna kapepo labda kaenda kafanya nini, kakatupuliza. Akaja mkaka mmoja. Akaja akatufuata watumishi wa Mungu. Aisha, hongereni sana. Leo nimemuona Mungu kupitia nyie watatu. Nimemuona Mungu kupitia nyie. Unakuja kanisani wewe kuomba, hutaki kuomba, mpaka mtu anaanza kutoka maombi anakutoka kwako kuangalia, mbona aliomba au shetani limekuja shetani hivi. Wewe tunacheza, wewe hutaki kucheza, umekaa tu, pesa huna, maisha yenyewe magumu, kucheza wenyewe hutaki. Wewe unataka nini kwa Mungu sasa? Unataka eti uwekee mkono na mtume eti ubarikiwe? Hapana, viko hivyo. Akaja akasema nimebarikiwa sana, nimemwona Mungu kupitia nyinyi. Nina kitu nataka niwape. Mmeloa sana. Njoo. Akaja ana mplado, akafungua liprado lake. Akasema chagua shati ambayo unataka. Ha! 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 Sasa unajua Mwalimu Yusuf anapo maneno yake yale. Katamka maneno kama ngapi hapo? Mimi sasa sikuongea kwanza. Niliwaza mengi. Niliwaza vitu vingi sana. Sio vya kawaida, vingi sana. Nikachukua shati langu pale pale, tukavaa. Nikasema ndugu zangu, tuvaeni hapa hapa, tuingie kanisani na mashati mapya. Tuwashangaze ambao walikuwa hawaimbi vizuri, hawachezi vizuri, tuwashangaze kwamba ukifanya vizuri Mungu anakulipa.
Amen.
Umesikia Dina? Ukija kanisani ukajiweka vizuri Mungu anakupa. Sio unakuja kanisani umekaa kaa tu ovyo ovyo. Kuuliza leo Mathayo imesemaje? Sijui. Utoboi. Utoboi. Amen. Unakuja unasinzia. Uko kanisani. Kwa kama unaabudu mizimu kabisa. Unafikiri Mungu anakuona? Wewe kaa vizuri, uwe hodari na uwe hodari ndani ya nyumba ya Bwana. Ukae vizuri, mtukuze Bwana. Kama hamna kinanda, wewe ndio kinanda. Kama hakuna mwimbaji, ndio mwimbaji wewe.
Amen.
Usisubiri watu wafanye, fanya wewe.
Amina.
Mungu anataka. Tupo hapa nyumbani, sio mnisikilize niwape. Tupo hapa wote tunataka Mungu ashuke, tumshushe pamoja.
Amen.
Halo.
Amen.
Tukaingia ndani. Watu wanatoka sasa, tumetoka tuna majasho, tunatiririka, jasho inatiririka. Tumerudi ndani tumepakwa mafuta na mashati mazuri, mazuri, mazuri. Ha! Akaa pale wafu nakaa. Basi mzee sasa atuite tena tuimbe, turowe tena aende atupe mashati mengine. Sababu unajua kwamba kwa sababu amenipa hapa, mzee akiita tena nitacheza kuliko mwanzo ili nimbariki zaidi. Alafu nilowe, atanipa tena. Njia iliyokubariki usisahau.
Ndio.
Ng'ang'ana pale. Ule mbarikiwa siku moja unaondoka, kaa hapo.
Nakwambia ukweli, mtu akikupa mtaji usimwache, muoneshe kama unaweza, akuongezee kingine.
Amen.
Umenisikia? Nyie warokore nyie mnaombaka vibaya na mnakaa vibaya, hamna position yenu ni mbaya. Sahani ya kama sahani iliyokulisha usipige teke, itunze, yeye akusaidia kesho. Mimi nikasema nakumbuka msemo wa wazee huu, siuachi. Na mashati madogo nyumbani kwangu. Amen.
Amen.
Kuanzia hiyo siku nilisahau nilichokuwa nakivaa miaka iliyokuwa imepita. Tangia hiyo siku nilisahau. Sijui umeelewa? Ghafla nikaanza kukutana na mtu ambia, Apostle, kitu gani unapenda? Anauliza hivyo, nafikiri nitamwambia nini? Sasa mimi ndugu yangu mimi napenda kuvaa. Akasema basi baba sawa. Usaizi ngapi nini kama koti kama ndio nikaanza kukutana nao. Mara baba naomba nikuletee nimenunua koti ya njoo. Yaani huyu akija nampigia maombi mpaka mbingu inasema haleluya. Amen.